Mbiu ya mwaka huu ni wanaume na wavulana tushiriki kupinga mila na desturi zenye madhara ili kutokomeza vitendo vya ukeketaji. Kwa nini tumesema wanaume na wavulana? Kwa sababu mara nyingi juhudi za kumkomboa mwanamke tumekuwa tukihusisha wanawake peke yake, lakini kwenye jamii wanawake hawakai kwenye kisiwa peke yake, bali wanaishi na wanaume na wavulana. Lakini mambo mengi yanayowatokea wanawake ikiwemo masuala ya ukeketaji yanasimamiwa ipasavyo na wanaume. Kwa mfano, mkoa wa Mara tulikuwa tukitoa elimu kwa watoto wa kike, tulikuwa tukitoa elimu kwa mama kwamba jamani, ukeketaji sio kitu kizuri, lakini baba atafika ataamua mtoto akafanyeje, akakeketwe. Lakini kama nilivyosema awali, ukeketaji mtoto anaandaliwa kwa ajili ya ndoa. Kwa hiyo wanaume wakipiga sauti na kusema kwamba hatutaki kuoa mabinti waliokeketwa, moja kwa moja ukeketaji utashuka kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo tunaamini mchango wa wanaume unahitajika, mchango wa wavulana unahitajika katika kutokomeza vitendo vya ukeketaji na mila nyingine kandamizi kwa msichana pamoja na mwanamke kwa ujumla. Ukeketaji ni nini sasa? Ni kitendo cha kukata, kuvuta ama kuharibu kwa namna yoyote ile kiungo cha ndani au cha nje cha uke wa mwanamke au mtoto wa kike. Tendo hili hufanywa pasipokuwa na sababu zozote za kisayansi au kiafya, na ni kitendo kinachomdhalilisha mwanamke, mtoto wa kike na kumwondolea utu wake kama mwanadamu aliyeumbwa kamili. Historia ya utekelezaji wa mila hii potofu inasadika kuanza yapata miaka 2000 iliyopita. Ukeketaji mara zote hufanyika kwa sababu ya misukumo ya kibinadamu, ikiwemo kupata mali kwa kumwozesha binti aliyekeketwa, kwa sababu kwanza binti aliyekeketwa mahari yake ni nyingi zaidi kuliko binti ambaye hajakeketwa. Kutii masharti ya mila kama kutambikia mizimu, kuondoa mikosi katika familia. Kwa mfano huko Mara, mwanamsichana ambaye hajakeketwa hata akifa haruhusiwi kuzika kwa heshima, anatupwa kwa sababu ni mkosi. Wala haruhusiwi kufungua zizi kwa sababu pia akifanya hivyo maanake watapata mikosi kwa sababu hajakeketwa. Na familia zinatengwa kwa sababu binti zao au binti yao hajakeketwa. Na hata ukioa mwanamke ambaye hajakeketwa, kama huko umekuja dao umempata kama getu hapa, ukienda kule vijana wenzio wa rika lako wanakutenga kwa sababu umeoa mwanamke ambaye hajakeketwa. Lakini pia kutibu ugonjwa wa lawalawa, hii ni hasa kule Singida, wanasingizia UTI, wanasema ni ugonjwa unaotokana na wanawake ambao hawajakeketwa. Kwa hiyo ili kutibu wanaamua kukeketa. Kwa hiyo ni mila ambazo zinatengenezwa ili kujustify kwamba ni kitu kinachotakiwa kufanya. Lakini pia kumvusha mtoto rika na nyinginezo nyingi. Hata hivyo, sababu hizo zote hazina maana zaidi ya kuendeleza tamaduni kandamizi kwa wasichana, wanawake na watoto wa kike kwa ujumla. Madhara ya ukeketaji. Yapo madhara mengi yanayosababishwa na ukeketaji. Madhara haya yanaweza kuwa ya kiafya au kisaikolojia. Madhara yanayosababishwa na ukeketaji yanaweza kuwa ya papo kwa hapo kama maumivu makali wakati wa ukeketaji, ikiwemo kutoka damu nyingi, mshtuko kwa sababu ya maumivu, homa kali na mara nyingine hata kupelekea kifo na kuambukiza magonjwa kama virusi vya ukimwi. Unakuta wembe mmoja unatumika kwa watoto wengi, japo sasa hivi ngariba nao wanasema hapana, tunatambua tunatumia wembe mmoja kwa kila mtoto, lakini japo haiwezi kujustify. Lakini pia kuna msongo wa mawazo kama nilivyosema. Fikiria umekuwa mwanamke sasa, unasikia wanawake wenzio wanasimulia jinsi miili yao inavyofanya kazi na wakwako ni tofauti. Unakuja kujua kwamba umefanywaje ni kwa sababu ya kukeketwa. Huwezi kurudi nyuma ukatamani kurudisha kwa sababu tayari watu walishavunja haki yako ya msingi. Lakini pia kuna kuathirika kisaikolojia na kupata ulemavu kutokana na kovu la kudumu. Lakini kuna changamoto nyingine, kuna kukosa oksijeni na kutoka damu nyingi wakati wa kujifungua, kupata kuwa na nani ya kuweza kupata fistula, na pia muda mwingine kupelekea kupata ugumba na muda mwingine vifo. Kuna watoto wanakufa kwa sababu ya complication za kitendo cha ukeketaji. Jitihada za wadau. Kama nilivyotoka kusema, tamko hili limeandaliwa na mtandao wa kupinga ukeketaji Tanzania, ambao ni wadau wakubwa sana katika kupinga vitendo vya ukeketaji. Tunao members ambao wako mkoa wa Singida, walioko mkoa wa Mara, walioko Manyara, walioko Arusha, walioko Dar es Salaam. Na mnajua Dar es Salaam sasa hivi kwenye taarifa itakayotoka leo TDHS nani NBS wanatoa taarifa fupi ya TDHS, na hisi mnajua ile data Dodoma sasa nani siku ya leo. Lakini kwa hii utashangaa na Dar es Salaam imeingia. TDHS iliyopita Dar es Salaam haikuwa hata kwenye 10 bora. Lakini kwa hii itakao kuwepo nina uhakika kabisa Dar es Salaam itaingia hadi kwenye 10 bora kwa vitendo vya ukeketaji, kwa sababu vinafanyika hasa huko sehemu za Kitunda. Najua wanahabari mtakuwa mmeshasikia Na mlishaenda kupata story huko. Pamoja na jitihada kubwa zinazofanywa na serikali, mashirika na taasisi mbalimbali, bado ukeketaji umeendelea kutekelezwa katika baadhi ya jamii. Kwa mujibu wa takwimu za taarifa ya demografia na afya ya mwaka 2016 zinaonyesha kuwa pamoja na jitihada za kutokomeza vitendo hivyo, bado mikoa mitano inayoongoza kwa ukeketaji ni Manyara asilimia 58, Dodoma asilimia 47, Arusha 41, Mara 32 na Singida asilimia 31. Najua watu waga wanashangaa kwa nini mkoa wa Mara ni watatu. Ukisikia ukeketaji moja kwa moja unawaza wapi? Mara. Lakini ukeketaji unapofanyika Mara na mikoa mingine ni tofauti, na ndio Mara, mkoa wa Mara ni maarufu hata kwa jinsi wanavyofanya tohara kwa watoto wa kiume. Kwanza wanalazimisha sherehe zifanyike, kwa watapita pale mitaani wanasherehekea, watoto wamefunikwa fedha, wamepewa zawadi mbalimbali, wanasema hivyo ndio mila yetu inavyofanyika. Ila Singida hutojua, mtoto akizaliwa tu mchanga anakatwa na ukucha, kwa hata hutoona sherehe wala hutojua kama kakeketwa. Manyara huko Umasaini wanafanya pia kwa siri, lakini mkoa wa Mara bado wameendelea kuishikilia mila yao na kuitekeleza kwa jinsi wanavyotaka. Tulivyoenda mwaka jana, members wetu wameokoa zaidi ya watoto 750 waliokimbia kwenye safe space zao, waliokimbia ukeketaji, ambao kuna ATFGM Masanga, kuna Serengeti pamoja na Butiama ambayo inasimamiwa na Hope for Girls and Women Tanzania. Lakini watoto wale wanafanyiwa utaratibu wa kurudishwa kwa familia zao baada ya msimu wa ukeketaji kuisha. Kama mnavyojua, Mara wanakeketa kipindi cha mwaka unaogawanyika kwa mbili. Lakini kwa taarifa mbaya zaidi ni kwamba katika watoto wote waliorudishwa kwenye familia zao, asilimia 75 wamekeketwa upya. Yaani amekimbia, tumeenda kukaa na mzazi, tumekuwa tunaomba umpokee mtoto, amepokelewa jioni, ngariba akaja akakeketwa. Kwa hiyo imekuwa kama hakuna kitu kilichofanya. Kwa hiyo tunatamani hata tusiweze kuwarudisha kabisa kwenye familia zao tena. Ziko sababu nyingi zinazosababisha kuendelea kwa ukeketaji. Moja kati ya hizo ni usiri mkubwa ulioko katika jamii husika. Jamii kwa kuamini kuwa kukeketa ni mila na desturi zao, wameendelea kuhifadhi na kutunza siri za wale wanaoendeleza vitendo hivyo ili kuwaepusha wahusika na mkono wa dola. Hali hii hupelekea watoto wa kike na wanawake kuendelea kunyanyasika bila msaada. Hata kesi ikitokea, unakuta wanaungana jamii kwenda kuchangia kulipa faini ili ngariba asifungwe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina ushirikiano mkubwa. Nakumbuka uchaguzi wa mwaka 2020 kule mkoa wa Mara, hadi viongozi walikuwa wanalazimishwa kusaini fomu za makubaliano kwamba ili wapigiwe kura wakubali kusapoti vitendo vya ukeketaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko rooted ndani. Lakini mtandao wa mashirika yanayopinga ukeketaji hapa nchini ambao unasimamiwa na LHRC umeendelea kusimama imara katika kuhakikisha kuwa ukeketaji unakoma ifikapo 2030 ili kuendana na mikakati ya maendeleo endelevu ya kidunia ya kuondoa aina zote za ubaguzi na ukatili dhidi ya wanawake na watoto, na vile vile kuendana na mikakati ya kitaifa kama ilivyoainishwa katika mpango kazi wa kitaifa wa kupinga vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Zipo juhudi kubwa zimefanywa katika wilaya mbalimbali ikiwemo miradi ya kutoa elimu na kusaidia watoto wa kike kukabiliana na mila ya ukeketaji katika mikoa iliyotajwa. Kazi ambazo zimekuwa zikifanywa na wanamtandao ni pamoja na mafunzo kwa wazee wa mila. Tulikuwa pia na mradi Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, tuliingia hadi makubaliano na wazee wa mila, wakaleta viwembe, wakaleta vitu vyao pale kwamba wanaachana na hizi, kwa sababu wazee wa mila ndio wanatangaza hadi misimu ya ukeketaji. Ikifika wanasema jamani, miungu imekubali sasa kupokea damu za mabinti zetu, kwa hiyo tuanze kazi. Kwa hiyo wazee wa mila wakipewa elimu wakasimama dhidi ya ukeketaji inaweza kusaidia kupunguza. Lakini ngariba, kuna ngariba ambao tumewashawishi kuacha vitendo vya ukeketaji na wengi wameacha na wakawa walimu wa jamii katika kuacha vitendo vya ukeketaji. Tunazidi kushirikiana na jeshi la polisi katika kukamata wanaofanya vitendo hivyo, muhimili wa mahakama katika kuwahukumu wanaokutwa na hatia ya kufanya vitendo hivyo, walimu mashuleni katika kuwasaidia watoto ambao wamekeketwa kuweza kurudi katika hali ya kawaida, lakini kuendelea kutoa elimu watoto wenyewe, wazazi na jamii kwa ujumla, ambayo yameleta chachu katika kukuza na kuimarisha uelewa kwa kila mtu katika mapambano dhidi ya ukeketaji kwa watoto wa kike na wanawake. Sambamba na hilo, mtandao unafanya kazi kuwawezesha wahanga wa ukeketaji kufikia vyombo vya kisheria ikiwemo polisi na mahakama ili kuwachukulia hatua wale wanaoendeleza mila hizi kandamizi. Mwaka jana kuna ngariba, najua waandishi mlikava hiyo story, ambaye kule Tarime aliweza kuhukumiwa kifungo cha miaka 5 kwa ukeketaji. Serikali imeendelea kuboresha sheria na sera mbalimbali ili kupanua wigo wa adhabu kwa wale wanaoendelea kutekeleza kitendo hicho cha ukatili. Kwa mfano, kutunga kwa sheria ya mtoto 2009 imelenga pamoja na mambo mengine kupanua adhabu na kutengeneza mnyororo mpana wa ushiriki.
Maboresho ya sheria ya kanuni ya adhabu 2019 ambayo yamepanua uwanda wa kutoa adhabu na kubaini kipimo cha ushiriki wa mtuhumiwa katika kufanya ukeketaji. Sera mbalimbali za kitaifa ikiwemo sera ya elimu ya 2015 inapinga kila aina ya unyanyasaji kwa mtoto wa kike na inaweka na kutambua misingi ya haki ya usawa kwa watoto wa kike na kiume. Sera hii pia imelenga kuondoa ubaguzi na unyanyasaji kwa mtoto wa kike. Poleni, tamko refu. Tanzania kama nilivyosema awali imeridhia mkataba wa kupinga aina zote za ubaguzi kwa wanawake wa mwaka 1979 pamoja na mkataba wa nyongeza wa haki za wanawake wa Afrika au kama mnavyojua Maputo Protocol ambao wenyewe umesimamia. CEDAW haijaongea kuhusu masuala ya mila na desturi, lakini Maputo Protocol ikijua ni tatizo kubwa hasa kwa nchi zetu za Kiafrika imesema kabisa kuhusu masuala ya mila na desturi. Na kama mnavyoelewa, mwezi Aprili tarehe 25 Tanzania ita hosti mkutano wa Afrika wa ukeketaji. Kwa nchi zote za Afrika zitakuwepo hapa Tanzania, tutakuwa Arusha ukumbi wa ACC. Serikali yetu bado inafanya, tuko kwenye maandalizi ambao nchi za Afrika zitashiriki katika kuingia mikakati mipya ya wanachama wote wa nchi za Afrika jinsi ya kupinga ukeketaji. Kwa hiyo mnavyoelewa, ukeketaji sio swala la Tanzania peke yake. Kwa mfano Somalia, wao ukeketaji wao ni wa tofauti kabisa. Wanashona viungo vya asili vya mwanamke, unashonwa. Yes, unashona kabisa kwa sindano ili usiweze kufanya tendo la ndoa mpaka pale utakapoolewa. Kwa hiyo unaachiwa tu sehemu ya kuweza kujisaidia na kufanya haja zingine kwa mwanamke ikiwemo hedhi. Kwa hiyo baada ya hapo siku unaolewa ndio unafumuliwa. Na ni maumivu makali sana, kwa sababu nilishakutana na muhanga, ni maumivu makali sana, ni kitendo kinachofanyika kwa siri sana. Sisi tunaelewana, kwa siri sana. Nafikiria ana maumivu na anafanya tendo la ndoa kwa mara ya kwanza, na yale maumivu ya kufumuliwa, na ni kitu kinafanywa na daktari, sio kwamba ni kitu kinafanywa na hawa ngariba kama kwetu. Kwa hiyo mjue kwamba ni tatizo la Afrika nzima, sio tatizo la pekee. Hata kule Asia wanafanya hizo mila. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa tupige kelele kuweza kukomesha kitendo kama hiki. Na hapa mnajua Tanzania pia tuna Wasomali. Kwa hiyo mnajua pia wanafanya vitu kama hivi. Kwa sababu hao watu niliokutana nao ni Wasomali wanaoishi Tanzania wenye uraia wa Tanzania. Sio kwamba nilienda Somalia, hapana. Lakini kuendelea kutumika kwa sheria hizi za kimataifa na kikanda kumezidi kutanua wigo wa sheria na uwajibikaji wa kitaasisi katika kulinda maslahi ya mtoto wa kike dhidi ya ukeketaji. Wadau wengine kama jeshi la polisi, mahakama, taasisi za kidini na viongozi wa mila wameonyesha nia na jitihada kubwa katika kuunga mkono kampeni za kutokomeza ukeketaji nchini. Tunaomba yape sasa mtandao wa kupinga ukeketaji Tanzania, tuna mapendekezo yafuatayo. Kwenye sheria, japo tumesema kwamba sheria zipo nzuri ikiwemo sheria ya kanuni ya adhabu pamoja na sheria ya mtoto, tunaomba mtandao, tunaomba serikali kutunga na kupitisha sheria ya kuzuia ukeketaji. Najua wengi wanaharakati wa haki za wanawake tumekuwa tukiomba kwa muda mrefu sheria ya ukatili wa kijinsia nchini au sheria ya ukatili wa majumbani, ambayo ukeketaji pia ni mmoja wa ukatili ambao uko kwenye aina ya ukatili wa kimwili, ambao tunatamani tuwe na sheria ya kupinga vitendo vya ukatili ikiwemo ukeketaji uweze kuhusishwa kwenye sheria. Kuwe na sheria kabisa inayozungumza masuala ya ukeketaji. Lakini kurekebisha sheria ya mtoto pamoja na kanuni ya adhabu ili kuongeza adhabu katika makosa ya ukeketaji katika kifungo na faini. Ni tendo la kusikitisha, lakini mtu anaambiwa unaweza ukalipa faini au kifungo. Lakini maboresho ya sheria yajumuishe kuweka makosa ya wazee wa mila na wazazi. Sheria yetu inamtaja tu ile ngariba ndo anakamatwa mara nyingi, lakini wale tunataka hadi wale wanaoshiriki kusherehekea hizo sherehe tunajua kuna ile tunasema nani accomplice kwenye kosa kwamba kashiriki, si ndio? Mtu kaua huko, kamuua mkewe, kaja kujificha kwako, na wewe unahusishwa kwenye nini? Kwenye kosa. Kwa hiyo tunataka hata ukeketaji iweze kuwa hivyo. Wazazi wanachangia sana kulazimisha vitendo vya ukeketaji. Wazee wa mila ndio wanaotangaza misimu ya ukeketaji na kuendelea kushawishi jamii kwamba ukeketaji ndio kitu kinachotakiwa kufanywa na jamii kwa ujumla. Lakini mtandao tunapendekeza viongozi wa ngazi za juu katika nchi yetu kujitokeza waziwazi na kuunga jitihada zinazoendelea na kutokomeza ukeketaji. Jamani, ukienda Mara hadi waheshimiwa wabunge kule hawakusapoti. Wanasema sisi hatuwezi kuongelea haya maswala, ila hatuyapendi, lakini hatuwezi kufanyaje? Kuongea, kwa sababu wanaogopa watafanya nini? Watakosa kura. Kwa kama viongozi ambao ni influential hawezi kuongea kwenye hivi, kupinga hivi vitendo, inakuwa ni ngumu kupiga hatua.
Mtandao unashauri serikali kupitia wizara za sekta kutenga bajeti ya utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukeketaji wa mwaka 2021 hadi 2024, FGM strategy ambayo ilizinduliwa mwaka 2021. Kwa hiyo tunatamani serikali iweze kuweka bajeti stahiki ya kuweza kusimamia, hasa kwa mfano msimu wa ukeketaji mwaka jana Mara 2022 tulikuwa mpaka tunakosa na hela ya kuweza kujaza mafuta kwenye magari ya polisi kwenda kukamata wahusika. Kwa hiyo ni hali mbaya sana. Lakini mtandao unashauri serikali kutekeleza kwa vitendo mpango kazi wa kikanda wa nchi tano kuhusu ukeketaji unaovuka mipaka, masuala ya cross border. Tuna hiyo cross border declaration action plan. Mtu anakeketa yuko kule Mara ndani kule, akiona mnamsumbua sana anavuka anaenda kukeketea Kenya. Wakenya naye akiona Kenya anasumbuliwa anavuka anakuja kukeketea Tanzania. Kwa hiyo tukasema haya mambo yanakuwa nini magumu. Kwa hiyo tukawa na huo mpango kazi wa kudhibiti ukeketaji wa kuvuka mipaka. Lakini serikali pia kusimamia kamilifu sheria kuhakikisha watekelezaji wa vitendo vya ukeketaji wanakamatwa na kuwajibishwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania idumishe ushirikiano na taasisi zisizo za kiserikali ikiwemo mtandao pamoja na mashirika rafiki ya kimataifa ili kwa pamoja tuweze kutokomeza ukeketaji na ukandamizaji kwa mtoto wa kike na wanawake. Jamii pia inapaswa kuungana na kukemea kwa nguvu vitendo vya ukeketaji na kutoa ushirikiano kwa vyombo vya dola ikiwemo kutoa taarifa na ushahidi ili kufanikisha vita dhidi ya ukeketaji na ukatili wa kijinsia kwa ujumla. Wadau waongeze juhudi katika kuzifikia jamii zinazotekeleza mila ya ukeketaji kwa elimu na kwa msaada wa moja kwa moja ili kutokomeza janga hili. Kama mnavyojua, kauli mbiu ya mwaka huu inasema wanaume na wavulana washiriki. Kwa hiyo tunatamani wanaume mlioko hapa, wanahabari, mtumie lungu lenu kama wanaume kuweza kupaza sauti kupinga vitendo vya ukeketaji. Tamko hili limetolewa na mashirika yanayounda mtandao wa kupinga ukeketaji Tanzania ambao ni Network Against Female Genital Mutilation NAFGM iliyoko Kilimanjaro, ambao ni mwenyekiti wa mtandao huu, Hope for Girls and Women Tanzania iliyoko Mara, ambao ni mwenyekiti msaidizi, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambaye ni mratibu, CDF, Tanzania Women Association TAMWA, Tanzania Women Lawyers Association TAWLA, Christian Council of Tanzania CCT, World Vision Tanzania, Women Wake Up WOWAP walioko Dodoma, and Female Genital Mutilation Network AFNET walioko Dodoma, Association for Termination of Female Genital Mutilation walioko Mara, Empower Society and Transform Lives walioko Singida, Health Integrated Multisectoral Development HIMD walioko Arusha, Sauti ya Jamii Kipunguni jamani, ambao wako Kitunda wanaofanya kazi kubwa sana kupambana na ukeketaji Dar es Salaam, Himiza Development Group ambao pia wako Kitunda, Teredes Homes, Plan International, Sisema, WiLDAF, Gender and Adolescent Initiative, Msichana Initiative pamoja na GAESO walioko Kilimanjaro. Na tamko hili limesomwa kwenu na mimi Gertrude Abene ambaye ni afisa mwandamizi wa masuala ya jinsia, wanawake, watoto pamoja na watu wenye ulemavu kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambaye ni mratibu wa mtandao. Asante.